Tumezoea kuona uwasilishaji wa tafiti za masters pamoja na PhD zikifanyika ndani ya vyumba, kwa maana ya kwamba kunakuwa na timu inayosimamia na kuendesha zoezi zima la uwasilishaji wa tafiti hizo pamoja na watu ambao wanaingia na kufuatilia kile ambacho kinaendelea, jambo linalopelekea tafiti hizi kuwafikia watu wachache. Katika kuendana na kasi ya maendeleo ya sayansi na teknolojia, Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM kimekuja na njia mpya kwa wanafunzi wa PhD kutetea matokeo ya tafiti zao kupitia mifumo mbalimbali ya kidigitali kama vile Zoom meeting, Google Meeting, YouTube channels pamoja na nyinginezo, njia ambazo husaidia tafiti hizi au matokeo ya tafiti hizi kuweza kufikia idadi kubwa ya watu ulimwenguni kote ukilinganisha na njia iliyokuwa ikitumika hapo awali.
Hapa ndipo ambapo wanafunzi wa PhD husimama na kuweza kutetea matokeo ya tafiti zao ambazo wamezifanya na kuweza kuruka mubashara na kufikia idadi kubwa ya watu kote ulimwenguni kwa njia ya kidigitali. Na leo Oktoba 4, 2024 ikiwa ni zamu ya Bi Helena Marco, mwanafunzi wa shahada ya uzamivu katika uuguzi wa watoto kutokea Shule Kuu ya Uuguzi na Afya ya Jamii, akiwasilisha matokeo ya utafiti wake ambao ameufanya wenye mada isemayo athari ya upungufu wa hewa wakati wa kuzaliwa watoto kwenye matukio ya uchelewaji wa hatua za ukuaji kwa watoto wachanga mkoani Dodoma.
During my data collection, I missed that machine because it is very expensive and the machine was missing. Instead of that, I used the APGAR score and to minimize the challenges of APGAR score, because APGAR score is not realistic. But what I did, I included the experienced nurses who were working in postnatal labor ward and neonatal, and I conduct training for those nurses.
After consultations of the examination panel, all of the examination panelists have agreed that the candidate passes.
Mchakato ulikuwa mzuri na pia nawashukuru sana wote waliohusika kuniuliza maswali, kwa sababu yalikuwa ni maswali ya kuiboresha kazi yangu na maswali ya kunijengea uwezo na uelewa mkubwa zaidi katika tatizo ambalo mimi nimelifanyia kazi.
Ulipoambiwa kwamba itakuwa inafanyika lakini pia kuna watu watajoin kupitia online, kwa upande wako ilikuwaje?
Nilijisikia vizuri kabisa kwa sababu hii changamoto ambayo inapata watoto wetu ni changamoto kubwa sana. Ni changamoto kubwa na watoto wetu wanapata shida, na watunzaji pia au wazazi pia wanapitia changamoto katika kuwalea na kuwatunza. Kwa hiyo binafsi nilifurahi kwamba hizi taarifa zitawafikia watu wengi ili waweze kuwa na ufahamu juu ya hili tatizo. Kwa watu wote ambao wanataka kuja kujiunga na hichi chuo, mimi kwa kweli nawasihi na nawashawishi mje msome UDOM. Ni chuo kizuri, chuo ambacho kimekuwa na wabobezi katika fani mbalimbali kama mnavyojua ni chuo kikubwa. Kwa kweli nina appreciate jitihada za wahadhiri, supervision process. Kwa kweli mimi nawasihi mje msome, na inajulikana kwamba safari ya kusoma PhD sio safari ndogo, ni safari ya kupanda na kushuka, kupanda na kushuka, lakini kinachotakiwa ni jitihada na kutokukata tamaa katika maisha.
Katika kusimamia kazi hii tulikuwa watu wawili, mwenzangu anaitwa Dr. Saada Sef, na kazi hii tulianza tangu 2018. Kwa hiyo imechukua miaka 6. Kwa hiyo imekuwa ni safari ndefu, lakini tunampongeza mwanafunzi kwa sababu ameonyesha ukomavu, ameonyesha nia, na in the process kwa kweli unaanza na mtu yuko katika level ya kuanza kabisa kujifunza mpaka anafika level ambayo anaweza kumiliki kazi yake kama mlivyoona ameweza kuidefend vizuri kabisa. Na napongeza pia juhudi za chuo, sasa tunaweza kuwa tunafanya defense kama hizi in public. Kwa hiyo inazidi kujenga uhakika katika process examination wanafunzi wa PhD ili kuhakikisha kwamba kweli mtu Mwenye PhD, mwenye study hii alikuwa amefanya kazi kama yeye mwenyewe, na tumeona public imeshuhudia maswali yalikuwa mengi na mwanafunzi ameweza kujibu kwa ustadi.
Najua unatamani kujua baada ya Helena Marco ni nani anayefuatia. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii. YouTube tunapatikana kama UDOM TV, Facebook, Instagram, TikTok pamoja na X kwa maana ya Twitter tunapatikana kama UDOM The Official. Langu jina ni Robert Mauya, mpaka wakati mwingine. Bye bye.